Shalom shalom, mtu wa Mungu. Mungu akubariki wakati huu na muda huu ambapo tunaenda kujifunza neno la Mungu, halafu tutaingia kwenye maombi ya usiku wa leo. Maombi haya yatakupeleka kwenye viwango vya hali ya juu, na popote pale ulipo, inawezekana upo kwenye gari, inawezekana upo kwenye nyumba yako. Mungu akubariki sana kwa kuungana na mimi katika siku ya leo. Lakini leo nataka nizungumze kwa habari ya roho ya hasara. Watu wengi wamekuwa wakisumbuka sana na hasara na hawajui hasara hii imewapata kwa namna gani. Inawezekana unafanya biashara, inawezekana unafanya kwenye kampuni, duka lako limekuwa likipata hasara bila wewe kujua hasara hii imetokana na nini. Lakini baada ya kusikiliza neno hili itaenda kukuinua. Ziko roho ambazo adui ameziachilia, roho ya hasara. Ndiyo maana leo nimekuja mbele yako ili tuje tuombe na kukunasua katika hiyo roho ya hasara. Maandiko matakatifu yanasema katika sura ya kwanza kitabu cha Hagai na mstari wake wa 6, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakusanya lakini hamkujazwa, na vinywaji mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka. Jina la Bwana libarikiwe. Kipindi cha Hagai tunaona Mungu anasema na wana wa Israeli, na ili neno linakuwa kwetu leo. Anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Kuna watu ambao wanafanya kazi kama tembo lakini wanakula kama mchwa. Inawezekana umelima shamba kubwa lakini umevuna kidogo. Hiyo ni roho ya hasara imetumwa kwenye shamba lako, imetumwa kwenye biashara. Inawezekana kabisa una mtaji mkubwa katika duka lako lakini umekuwa ukipata hasara. Nimetumwa na Mungu kukuambia jambo hili katika siku ya leo kwamba kuna roho ya hasara imetumwa katikati yako, na usipoijua hii roho inaweza ikakutesa na ikakufanya ukawa maskini. Maandiko matakatifu yanaendelea na kusema ya kwamba unapata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka. Yaani kuna watu ambao wakipata fedha zao zinaishia kwenye madeni. Imefika wakati mpaka wameweka ATM zao, wameweka ATM kwa wale wakopeshaji. Kwa hiyo mshahara ukifika wanakata kabisa. Angaliona sasa hiyo umetia kwenye mfuko ambao umetoboka. Lakini usiku wa leo nimekuja, Bwana wa majeshi asema hivi, lazima utafakari njia zenu. Ni njia gani ambayo unaenda? Hii ni roho ya hasara, ni kuikataa na kuishinda katika jina la Yesu. Yoyote yule aliyemiliki mshahara wako lazima adui awachie. Inawezekana ni nguvu za giza zimekamata maisha yako, lazima zikuachie. Hemu ingia kwenye maombi, hemu ingia kwenye maombi. Kama hapo upo, unaweza ukapiga magoti ama ukafumba macho, maana tunaenda kuomba. Ukinifatisha sauti hii na wewe ukifata mbele yangu, kuna chochote chaweza kutokea hapo hapo ulipo. Sema, E Bwana Yesu. Ongeza sauti, sema, E Bwana Yesu, ninakataa roho ya hasara kwenye biashara yangu, kwenye mashamba yangu, kwenye mshahara wangu, katika jina la Yesu. Ninakataa kila roho inayokuja wakati ninapata pesa, katika jina la Yesu.
Shambulio lolote linalokuja wakati nikipata pesa, hii roho ya hasara ninaikataa katika jina la Yesu. Emu ingia kwenye maombi sasa. Ramashetirika sata. Ninakataa kila roho ya hasara, kila roho ya hasara ambayo imetumwa kwa mtu wa Bwana, kila roho ya hasara ambayo imetumwa kwenye maisha yako, ninaing'oa katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa hiyo roho ya hasara katika jina la Yesu Kristo. Popote pale ambapo kuna mfuko uliotoboka, ninaikataa hiyo roho isije kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakutenganisha, ninakutenganisha na roho ya hasara katika jina la Yesu Kristo. Ninakutenganisha na roho ya hasara kwenye biashara yako, kwenye shamba lako, na kutenganisha katika jina la Yesu. Roho ya hasara iliyokamata biashara, iliyokamata maisha yako, achia katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo mfalme, ninajifungua, ninawafungua, ninakufungua katika jina la Yesu. Ninakufungua popote pale ulipo, popote pale ulipo. Inawezekana upo kwenye gari, inawezekana umo ndani chumbani, ninakufungua katika jina la Yesu. Ninakufungua kwa damu ya Yesu, ninakufungua kwa damu ya Yesu. Kila roho ya hasara iliyotumwa kwenye maisha yako, kila roho ya hasara iliyotumwa kwenye biashara, iliyotumwa kwenye mashamba, ninaichomoa kwa damu ya Yesu Kristo. Maana imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Leo ninang'oa roho ya hasara, leo ninang'oa roho ya hasara, hasara iliyotumwa kwenye kazi, kwenye biashara, hasara iliyotumwa kwenye biashara, hasara iliyotumwa kwenye maisha yako, ninakataa hiyo roho ikaachie. Achia dada huyo, achia mama huyo, achia kijana huyo, achia mzee huyo katika jina la Yesu. Ninakutenganisha. Unaweza ukaomba kwa habari ya maombi hayo, unajitenganisha kwenye roho ya hasara katika jina la Yesu. Jitenganishe mwana wa Mungu, jitenganishe mwana wa Mungu na kila roho ya hasara ambayo imekamata maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya hasara ikaachie katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo inaachia, ikaachie, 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 achia maisha yako, ikaachie, ikaachie biashara yako katika siku ya leo, katika siku ya leo ninatamka ikakufungue, ninatamka ikakuachie katika jina la Yesu. Hasara kwenye biashara, hasara kwenye kazi, hasara kwenye mashamba, ninatuma neno likafungue katika jina la Yesu. Maandiko matakatifu yanasema ulilituma neno ili likawatoe kwenye maangamizo yao. Ninatuma neno, ninatuma neno katika usiku wa leo, ninatuma neno katika usiku wa leo, katika mchana wa leo, katika asubuhi ya leo, ninatuma neno kwenye shamba lako, kwenye duka lako, kwenye supermarket yako, ikaondoe roho ya hasara katika jina la Yesu, ikaondoe roho ya hasara kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ikaondoe roho ya hasara. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwenye mikono, toka kwenye miguu, toka kwenye pesa, toka kwenye kabati, toka kwenye nyumba, toka kwa jina la Yesu. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafungua kila eneo palipo hasara, ulipoandikiwa hasara, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unaweza sasa ukatamka faida. Tamka sasa, tamka neno la faida, mwambie Bwana, nitapata faida, nitapata faida, nitapata faida kwenye biashara, kwenye mashamba, utapata faida katika jina la Yesu. Ukapate faida, ukapate faida kwa jina la Yesu, ukapate faida kwenye mikono yako, kwenye kila kazi, kwenye mashamba, kwenye supermarket, ukapate faida kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ukapate faida, faida ikakuzunguke, faida ikakuzunguke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Nakutamkia Mungu akubariki kwa maombi hayo uliyoomba. Amini kabisa Mungu Mungu kabisa amekufungua kwenye eneo hilo. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ninatamka ulinzi wa kifamilia, ninatamka ulinzi katika duka lako, natamka ulinzi kwenye shamba lako, ninatamka ulinzi kwa watoto wako, kwenye chumba chako cha kwanza, kwenye sebule yako, kwenye chumba cha watoto, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikafunike hiyo nyumba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.